Welcome back to another session of Impact Nation where we bring you the best of Impact Chat. Leo tuko garden.
Tumejipanga kinoma noma, we here.
I said, good day to be a savage.
It's a good day to be a savage.
Yes, tumekuja na Mr. Kardashian today. Jitambulishe, jitambulishe. Sisi wanatujua.
Ah, okay. Leo nimekuwa mgeni wa Impact Nation.
Karibu. Yes.
My name is Ayub Kardashian.
Yes.
The only Kardashian brother in Africa.
The only brother.
In Africa, yes.
Get it? Okay, so we have our friend kama kawaida Neema Mena, Mrs. Lema.
Masai Don kwenye microphone. Tumekuja kuwashika.
Welcome, welcome, welcome. Kama kawaida, if you're watching and you haven't comment or subscribe, please do that now.
Like our channel, tell us what you want us to talk about.
Yes, be real. Kama ambavyo what we're going to talk about next, au sio?
Oh yes.
It has to be real jamani. Watu huko mtaani tunaigiza.
Maigizo ya maisha.
Maisha sio maigizo.
Why?
Let's start there.
Why?
Maisha sio maigizo, si ndio?
Yes.
Tunaweza kuanza na Generation Z, Mr. Kardashian.
Kwanza what do you mean, why do you mean Generation Z? Because
Generation Z is from mimi nafikiria from like 26 under.
26 kwenda chini.
okay.
You know? Kwamba hawa ndo labda ehe,
Watoto wa 90 na kitu.
90s babies kwenda
2000.
2000.
Ehe.
2000.
Okay.
Yes.
Yes.
Oh.
Unakuta labda amemaliza chuo nini, ana iPhone, hana kazi.
Mhm. Mhm.
Unajua labda hapo alipataga zawadi nyumbani or something like that, ama mama kajituma, your 18th birthday
Oh yes.
Mhm.
kakamnulia iPhone.
Here's a gift.
From there anataka maisha yawe hivyo kwamba yeye ni iPhone, akitoka hiyo apate iPhone nyingine.
Mm. Mhm.
Kamserereko.
Hana kazi, hana plan ya maisha.
Mm.
Unajua wapo tu afu wanashangaa, jamani, maisha magumu, maisha magumu, una plan gani ndugu yangu?
Yes. What have you got going for yourself?
Mi nafikiri hiyo generation ambayo mnaita Generation Z
Yeah,
Yeah.
sio peke yao tu ambao wameadapt hayo mazingira. Hata hiyo generation ya miaka 90 80 na kitu
of course.
Yeah.
walikuwa na hayo mambo.
Yes.
Tulitakaga Blackberries.
Yes, watu walitaka yes. By that time ilikuwa kuna BlackBerry, BBM, you remember BBM? You ever can you have a BBM pin na nini?
Yes, BBM ilisumbua. Yes.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana walikuwa wanapenda hayo maisha ya hivyo
Yeah.
Yeah.
from that generation because mimi nilipokuwa chuo BlackBerry was a thing.
Yeah. Of
It
Kulikuwa kuna
course.
was it.
BlackBerry Bold, kulikuwa kuna curve ile ku
Yes.
Ile curve. That was yes.
touch, yeah. Sasa hivi maisha yamebadilika. Sasa nafikiri labda kulingana na maisha yanavyozidi kubadilika na vitu vinavyozidi kuja vipya na teknolojia, watu wanazidi kuchange.
Yeah.
Yeah.
Mostly I think labda wanao fake life zaidi au watoto wao wa Generation Z ambao wana fake life zaidi ni wale wanakaa kwenye miji mikubwa, especially labda Mwanza, tuseme kama Arusha, Mwanza, Arusha, Dar es
Yeah. Yes.
Da jamani.
Salaam. Tena especially in Dar.
Mjini kazi.
What's up, da? Oh my God.
Mtuache, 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 mtuache kabisa.
Cheers kwa watoto wa da. Wewe mwenyewe mtoto wa da lakini yeah.
Si yo, cheers.
Mimi mwenyewe kwa Dar.
Si ndio?
Da, dareda.
Au ndo nataka kusema I'm from Kararo. This is a joke, inside joke with my friend.
So kwa watoto ambao wana fake maisha nafikiri kwa most kwa sababu wanataka wana copy na yale mazingira ambayo yako mjini, yes.
Wamekulia, eh.
Yes.
Kwa hiyo labda anaona that's the life at least.
This is the way I'm supposed to show people kwamba niko hivi hivyo.
Na hii naiongelea from the experience kwa sababu wakati nasoma chuo nilikuwa naona, kwa sababu nilikuwa nasoma mkoani, so nilikuwa
Yeah.
Yeah.
nikienda Dar, most of my friends tukitoka tukienda club na nini, mtu unakuta anakaa Tandale huko, lakini anang'ang'aniza amekaa yuko Masaki, anang'ang'aniza kwenda kulala Kijitonyama, ndio hapo mnalala kwa mafungu mafungu kama nyanya, you understand that?
Yes. Si ndio? Yani, yes.
So faking life inafikiri inaenda kulingana na mazingira ambayo mtu anakulia na wewe mwenyewe unavyokuwa unataka, peer
Bundles. Umekulia.
Au ndo ile umetoka Mahenge, elele, umetoka Mahenge umekuja mjini chuo kikuu.
pressure.
Watu wa Mahenge wamenifuata watatu. DM. They're saying, why Mahenge?
Mahenge, we love you. Hilo ni jina tu tunalipenda kwa kweli. Katoka zake mtu Mahenge kaja chuo, si ndio?
Yes.
Akimaliza chuo ndo harudi tena alikotoka.
Inakuwa
Ndo maisha ndo tumeshaanza kwenye vigrupu na nini na ehe.
mdananda hivyo, kugandana na masela na mageto.
Maisha ya ajabu na nini.
Yes.
So, mtu kama huyu, kama wewe, let's say you were 25 once. Ulikuwa unafanya nini at 25? Do you remember?
25 shoga yangu.
Nana nana nana.
Ilikuwa juzi juzi tu, I'm sure.
Mambo ya kupelekwa Zanzibar tena,
Aha.
Ehe.
ndo kula bata tena.
Yaani we kila hela unayotengeneza ni bata.
Nakwambia hivi kawigi.
Me too.
Oh my God, yani ilikuwa ni bam bam.
Me too, girl. Me too.
Sasa hivi amekukuta mambo unaweka blonde.
Mbona nimenyoa upara?
Ehe.
Maisha yanavyonikamua.
Unataka kukaa hapo unasema ndo style, kumbe you're keeping.
Najidai natural gang. Just to realize I'm broke.
Yeah.
I am broke.
Si ndio? Mimi at 22, at 22 nilikuwa kusema kweli nilikuwa sijali kitu zaidi.
Mhm.
Nilikuwa nina kazi ambayo inanifanya nafanya kazi masaa 12.
Mhm.
Yes.
So masaa 12, 6 days a week. So off yangu ilikuwa Monday. So mimi nikitoka ofisini Sunday, I go die. Like I go shopping, natafuta boutique ambayo iko open saa hizo, tununue nguo,
Hivyo.
On Sundays.
twende. Yes, Msasani kule boutiques zinakuwepogi open.
Uh-huh, uh-huh.
Aha.
Utafute nguo, uende club, urudi nyumbani asubuhi. Unalala saa moja, back to work again.
Back to work.
So you see the difference is.
Were you productive?
Yes!
And I can't do that now. Get it?
I was productive as well at that time.
I will be dead if I do that now. Like nitaamka asubuhi, I can't even pick up my head up.
Sasa hivi si utu uzima umeanza kuingia na nini?
Kichwa kama ting ting
Exactly. But then the lifestyle pia imechange na mapema because I got kids, unajua eh, naamka mapema. So maisha yamebadilika, sio yale tena.
na circumstances nazo. What about
Lakini sasa mi naona najilinganisha story zangu, tell us your story.
Mhm.
Kwa sababu naona sasa
What about you though?
When I was
hivi
25 hapo.
25 or when I was 20?
20 25, yani
20 20s mpaka 25 hapo.
Nafikiri ukitaka nielezee kwa ufupi zaidi, nilikuwa juu ya meza nacheza muziki.
yeah. Wacha. No, stejini na nini?
Break it down.
No, juu ya meza hata stejini popote pale nacheza muziki. But
I was that too.
Lakini you are there.
no, kuna hiyo age ambayo ni foolish age ambayo kila mtu anapitia by that time.
I was that too. Yes.
Yes, and if you don't go through it, ndo ile ushakuwa mama una watoto wako, unaruka tena
So
Miaka 40, you're starting doing that.
ukuta unanyata.
au umeshakuwa mbabu mtu mzima una mvi zako, saa hizo ndo unaanza kupuyanga puyanga
Yes.
Unakutwa
kwenye vibaba na huko
Yes.
vichochoroni huko na kina nani.
unakutana na maanko zako. By that time
Wanasema menopause, labda mtu sijui amechanganyikiwa. No, alisahau kufanya ujana ujanani.
Jamani, live your life, honey.
Yeah. So, but mi nilikuwa nasema kwamba live your life, but at the same time be responsible.
Yes.
Where at 22, when I
Yes.
that's the matter.
was clubbing Monday to Monday, I took myself to the club. If I nikijilipia nikiingia pale, if someone like Ayubu say, yes, listen.
Ulikuwa unajilipia kweli? Were you really?
I used to pay too until
Yeah. Au
No, listen.
this nigga came into my life.
ulikuwa unasubiria ladies free? Maana wasichana
Okay. Wait, wait, Ayubu nikwambie.
were you waiting for ladies free au ulikuwa unajilipia?
Hiyo ni lazima. When ladies
Ladies free tunaenda.
Don't lie to us kwa sababu najua wasichana wengi ambao tulikuwa tuko nao by that time walikuwa wanasubiria ladies free au labda sio hivyo tu ki boyfriend.
free. Thursday. You can't miss.
Oh, yes.
Every Thursday.
Mimi kwanza Ladies Free nilikuwa naimba bendi hapo Ladies Free
I even remember the day.
Yeah.
kwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia counter, yani hiyo Ladies Free yenyewe si nimeingia bure, lakini counter ndo nitaondoka na kibili changu cha kuja kulipa mwisho wa mwezi.
Eh. Oh.
Exactly, that's what I'm saying. That's what I'm saying kwamba unaingia na hela yako ya maybe kiingilio and the first drink, labda mko watatu wanne, mnakunywa first drink.
Yes. Aha.
Somebody will buy you.
Mnalambalamba sio kunywa, yani kulamba chupa mpaka unaondoka.
Yes, somebody will be like, send them a drink.
Yes.
Ayubu Kardashian katokea kule, oh, I see some, wapeleke chupa, waambie nimesalimia and all that.
Go get them a bottle. Yes. Most def.
So, but lakini umejipeleka pale mwenyewe and you make sure you have taxi money to go back home safe in case you don't want to be in a group of people that you don't want to be around.
Ehe. Ehe. You don't know kuamkia geto la masela.
Yes.
Sasa hivi
Mhm.
Geto la masela.
umetoka masela
Ndio la kulala kwa mafungu mafungu kama nyanya za sokoni.
Masela 9.
masela 9, unaamka geto ya masela 9, you don't want to. So na ndo nacholinganisha kwamba sasa zamani tulikuwa tunafanya huo hiyo irresponsible and party, but responsible kwamba I had a job.
No.
Watoto wa siku hizi hawana mzuka wa kuwa na kazi.
No, you had a job by that time.
Yeah.
How old are you? Were you?
Now when I had a job at 20, yes.
Then by that time were you? 20.
Yeah.
Sasa this time unajua sasa hivi maisha yanabadilika pia eh.
Maybe 18. Yeah.
Mtoto sasa hivi mpaka anafikisha 25, 30 kupata kazi nayo imekuwa kazi.
Yuko kwao hapo.
No, kupata kazi pia nayo imekuwa kazi.
Lakini pia wanachagua the job.
Wanachagua pia.
I told you the job
We kazi zetu.
Wachache lakini.
Si tulikuwa kipindi hicho mimi niko 18 naimba bendi Empire. Tayari ikiitwa ushering Aliremtula anataka ushers sijui wa Reds, sijui ndovu imetoka.
I was that too. Eh,
Mimi nakimbia kinoma, nakimbilia kazi ni 50,000, ni
Kutafuta zile hali kazi za
hizo laki
30,000,
yeah.
laki ile 50,000.
hizo laki unazikimbilia maana mwisho wa siku kuna connection pale, kuna kujuana na watu, kuna mambo kibao.
Siku hizi ukifanya unaonekana unadanga, which is not right.
Sasa wa sasa hivi unaonekana ho, you kudangering just
Ah, oh yeah, sasa hivi ya.
Unajua eh, kwamba ukiona those usher girls unaona, oh, maybe anadanga.
hivyo. Unaona hivyo.
No, analipo pale.
Kumbe watoto wa watu wanazikusanya hela zao,
Alafu sasa hivi watoto especially sana watoto wa kike sasa hivi wameanza kuwa wezi na wenyewe. Sababu maisha wanajikuta wana fake maisha mpaka unafika mwisho wa siku sasa unakosa, yeah.
umeshakopa umemaliza, inafikia sasa mwisho wa siku.
Now, this is another story I give you.
Umeenda kwa mama Gigi.
This is another story. Hii kuwa kwenye media, right? Kwamba this is what I used to do and what I do.
Yeah.
Yeah.
Kutoka kwenye kuwa what, Miss huko kwenye Miss nilipata zawadi ya kuwa internship Times FM.
Mhm.
Nikafanya kazi Times FM, ile internship baada ya miezi 3 kuanza kulipwa mshahara, I'm like, oh my God, mdogo. You being a presenter mnajua, right?
Yeah.
Exactly.
Mshahara ulikuwa mdogo sana. But then ndo nilikuwa nimeshaanza maisha kutoka hostel, mimi nikaja ghetto,
Ghetto, yeah.
Ghetto.
sikurudi tena nyumbani.
Ndio.
Aha.
So hapo sasa unatafuta hela ya kodi, hela ya kutoka, upendeze, nini nini.
Hivyo.
Ikatokea deal ya beauty parlor, kwenda kutengeneza kucha sijui nini, ina hela kuliko radio
Yeah.
Radio
presenting.
Radio presenter.
presenting.
I went this way. What
Walai.
Then you left the radio thing and you go.
I'm saying is, yes, I went to make nails kwa sababu ya hela ya kule ilikuwa ni ndefu
In a blink of an eye.
Yes.
kuliko ya kwenye radio.
Kubwa zaidi ya hii.
Yeah.
Ingawa radio was my dream. But I was like, you know what? I'll go back to the dream later. For now, I need to pay bills.
I need money, yeah.
Yeah.
Watoto wa siku hizi hawawazi hiyo.
And that's what we keep saying.
Yaani mimi nikatengeneze kucha, labda nikabandike kucha, lakini mimi ndio nikatengeneze mtu
Na ndo
Unless otherwise labda ni
kucha.
tulikuwa yeah.
kitu ambacho anakipenda ndani yake.
Yeah, but also unaweza kufanya chochote. Lima hata mchicha, peleka soko kuu or something.
Kwa sababu mwisho wa siku mara nyingi tunavyojua.
I feel like hawako creative.
Lakini unajua kingine, not being creative too, lakini pia kuna mfumo mwingine ambao umetengenezwa.
Yeah.
Hii inakuja sasa kwa upande wa serikali.
Yeah.
Kuna mfumo ambao umejitengenezea wa elimu yetu ya Kitanzania ambayo inamtengenezea mtoto kwamba anasoma, at the end of the day aje kuingia kwenye kuajiriwa.
Kwa ajira tayari.
Hajajitengenezea mazingira kwamba anaweza aka creative, aka innovate anything.
Ita flop.
Passion, hobby
Akajiingiza kwenye mambo mengine, exactly.
Yeah.
ikanitengenezea hela.
Sasa unakuta mtoto anasoma tu, anasoma tu, anasoma. Mimi mwenyewe nimesoma mpaka nimefika form 6, ile naingia certificate ya kitu ya journalism, ndo hapa I came to realize that kumbe naweza nikatumia kipaji changu kujitengenezea pesa.
Yes.
Kujitengenezea pesa kwingine huko.
So from that moment nikaona kumbe hii elimu nilikuwa naisoma huku nyuma ilikuwa hainitengenezea mazingira, unanielewa? So nikaanza kuona
Exactly.
Tunaenda shule muda mrefu sana.
sasa I think hii inarudi tena kwa upande wa serikali pia, kwa sababu kutengeneza kizazi ambacho kina mhemko ambao
Muhemko wa kusema nikikosa kazi kwenye ajira za kawaida ambazo tumetengenezewa serikalini, basi naweza nikajiongeza nikawa mjasiriamali.
yes, exactly, studies za kazi sasa tunakuja.
Stadi za kazi hapo.
Yeah, kwa nini kweli hatuna hizo shule?
Ehe.
No, we used to have them.
Mama zetu.
UMITASHUMTA ilishafutwaga.
Yeah,
Imagine
No, we used to have, I don't
hamna.
hata magames zenyewe zipo,
know if study za kazi sijui kama zipo siku hizi.
Mama zetu wamesoma hicho.
lakini sio strong hivyo. Hata UMITASHUMTA si unajua ilitolewa.
Unajua? Yeah.
Imagine mafootballers kina nani hawa siku hizi wanatokea mpaka vile ndo kocha gani kamuona hivyo, lakini hizo nani zimefutwa, curriculum
Hizo sports nini? Yes. Yes. Mi nimesoma Makongo.
Chandimu zimefutwa futwa nyingi.
zimefutwa, chandimu zimefutwa nyingi sana.
Nimesoma Makongo, nimesoma na kina Kaseja.
Aha.
Ehe.
So hizo programs zilikuwa kwenye mashule, zikawa very
Zilikuwepo.
Ndio ikawatoa
important.
Vipaji
wao sasa.
Yes.
vinatolewa watoto shuleni wakiwa form 2, form ngapi, the moment wakispot mtu ana talent wanamtoa, wanampeleka.
Sasa hivi wameprivatize, lakini ndo kama kina Mob na nini wameanzisha academy yao
Ndio maana nimerudisha hii swala.
Hasa Mo ashikilie nazi, ashikilie kijoti, ashikilie lollipop, timu ya mpira jamani.
na nini. Yeah. It's true.
Anakaribia kupasuka kichwa.
Eh, lakini kama you can handle it.
Mwameni.
If you can handle it na your hustle na timu nzuri, why not?
No, yeye anachofanya labda ni kutoa pia opportunities
Ah, opportunities.
Yes.
kwa vijana na kuangalia wapi ambapo kijana anaweza kama.
Ah, sio kwamba namlalamikia yeye kushikilia, namshukuru kwa kushikilia, lakini tujiongeze kwamba kwa nini Mo ana vyote hivi?
Yeah.
We can also do something.
Yes, na wengine wanaweza kufanya. Yeah.
Yeah.
Eh, he's doing good. Kudos to him.
But me also my frustration still inarudi kwamba this generation Z wamekulia kwenye modern world kiasi kwamba wanaona kwamba ile kurudi kwenye maybe let me nikalime, ni invest kwenye hili shamba, niazime hapa, labda niombe mkopo nilime haya mazao,
Yeah. Ehe.
Mkopo kwa subiri kwanza, ndio napokuja huko huko kwenye hizo policies.
labda naweza. Serikali haijatengeneza hayo mazingira.
Yes, exactly. Na sio serikali tu, hata sekta binafsi pia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nafikiri sekta binafsi zina rely more than policies za serikali zaidi.
Ehe. Yeah.
Ndio maana kuna muda wanasemaga tusilalamikie kila kitu serikali, lakini at the end of the day kuna vitu ambavyo fulani vikibadilika, especially katika mfumo wa elimu na mfumo wa kuwaendesha vijana,
Yes.
Vitasaidia.
kuwaingiza katika ulimwengu mwingine sasa, labda atoke katika ulimwengu sasa wa kuwa tegemezi na kujitegemea na hatimaye kuja kutegemewa tena.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa kuna policies ambazo serikali wameziweka ambazo zikiwa implemented vizuri na zingine zikatolewa zikawekwa zingine zikawa implemented vizuri, nafikiri vijana watakuwa katika mstari uliokuwa umenyooka. Ndio nilikuwa naongelea
Umenyooka.
Aya, kabla yeah.
mambo ya stadi za kazi. For example, I used to study your study za kazi shuleni.
Yes.
Nilikuwa nafundishwa kupika mandazi, kubake mkate, kutengeneza mkaa, vitu
Kuoka hivyo.
Yes.
vile vichache vichache ambavyo ni vidogo.
Kushona cherehani hivyo nini.
Yes.
Mama zetu knows all that.
Ambayo sasa at the end of the day,
Making wine,
Wanajua
yes.
making soaps.
Asante.
hivyo
Yeah.
Yes.
kabisa.
So at the end of the day unapata knowledge ambayo wewe itakusogeza sehemu moja kwenda nyingine, kwamba maisha yamesha kushinda sasa.
Hivyo ajira imekwama.
Basi kuna mkaa unaweza
Tengeneze kitu.
Kuna kitu kidogo unaweza ukafanya pembeni kikakusogeza.
ukatengeneza na karatasi.
Ndio hiyo kwanza habari za mikopo sio na serikali. Okay, hayo mambo tusianze tuwalalamikia serikali.
Hey.
Tuanze nyumbani. Kwa sababu gani? Mimi I have sisters ambao wana watoto their 20s or unajua late 20s, mid 20s. Okay, what do you want for your 20th birthday? Can I have an iPhone? Unakuta una familia ambayo inaweza kukusaidia. Kuliko uombe iPhone, kwa nini usiombe mtaji?
Sasa hiyo nayo inakuwa sio matter ya mtoto pia wakati mwingine.
Mtaji.
Hiyo inakuwa sasa ni shida ya mzazi. I have like we are parents, we know that.
Yeah.
Ehe.
Tunaelekea huko kwenda kuwalea watoto katika miaka 18 na kuendelea.
Yes.
Mtoto anapokuwa unamuona anaelekea katika mlengo, unajua wewe mtoto wako unamuona kabisa, huyu
Eh.
Unamuona, yes.
ni mfanyabiashara, huyu anapenda kitu fulani, huyu
Anapenda kitu hichi.
Unaanza
anapenda kitu fulani.
Yes.
Unaanza kumwelekezea kule,
kumwelekeza kule.
Kumwelekezea kule.
unamsupport from that beginning.
Yeah.
Mwenyewe anaanza napenda kuwapa heko ndugu zetu Wahindi. Most of the time, yes, unakuta mtoto anaona mtoto wake anapenda biashara.
Jamani Wahindi, cheers kwanza.
Na kaka zangu Wachaga wanaweza, kuna walioweza, kuna ambao wameshindwa.
Oh,
Na yes, na kuna makabila mengine pia wanafanya kitu kimoja. Anaona mtoto anaelekea sehemu fulani, anakuwa anamuelekeza kule. Mtoto anapenda kompyuta, atahakikisha mtoto wake anakuwa na kompyuta.
Akiwa likizo, kaa hapo ofisini, unanisaidia kuweka mafaili.
Yes.
hivyo maemail yangu nipokelee, nipangilie hivyo.
Mtoto anapenda biashara, atauza pipi mwanzo mwisho, na mwisho wa siku atakuja kuwa na duka lake.
Sasa sisi huku mtu anahangaika apate hela, alishe familia, mwanae hata amjui zaidi ya jina na siku yake ya birthday.
Na pia kingine, Neema, Neema, kuna
Birthday gani tena jamani? Kuna kukumbuka hata birthday.
Tunatakiwa kubadilika kuanzia kwa wazazi, si ndio?
kuanzia kwa wazazi, level ya familia, level ya serikali na pia level ya mtoto binafsi pia inabidi wabadilike.
Personally na yeye wajielewe.
Yes, ajielewe pia exactly kwamba, lakini ngazi ya familia ianze, ifuate serikali support, alafu watu wengine waweze kwenda vizuri.
Yes, that's true. Mzazi na mtoto mwenyewe kujitambua.
Kwa sababu hii fake life, mi nadhani pia kama unavyosema kweli tuanze kwa wazazi, kwa sababu kama mzazi pia una fake, ndio yale Mambo anaona kabisa mama anapiga picha kwenye simu ya kwenye nani gari la mtu, anaposti ni la kwake. Mwanao unamwambia nini?
Anavaa Gucci.
Huku unadaiwa kodi, unadaiwa nini, lakini kwenye nani sasa kwa manjinji.
Ehe, mwanao unamwambia nini?
Bili 900,000. Yani balling to the fullest.
Unamwambia nini mwanao? Yes.
Hiyo ya majiji itakuwa umelisha mtaa mzima.
Yani kwa kweli inazidi. Kwa hiyo kwa kweli hichi kitendo cha wazazi sijui kufika kwamba level ya mtoto amefika na ameenda chuo, anza kumtengenezea mazingira, akitoka chuo anafanyaje?
Yeah.
Anajifanyaje?
Na wewe mtoto, sio kazi ya mzazi pia. Wewe ukishafika miaka 20 ni mtu mzima, anza kufikiria naweza nikafanya nini, hata kulima.
Jifunze. YouTube ipo tutorial jamani, siku hizi tunajifunza. Watu wanatengeneza hadi sijui vitu gani kupitia YouTube tutorials. Come on.
Tuache kuchagua kazi, au sio Ayubu?
Tujiongeze.
Yes.
Kuchagua kazi.
Uchaguzi wa kazi ndio kitu kinachotukwamisha.
Mimi nikielezea hustle ninazozifanya maishani since I'm 20 years old until today.
Mimi mwenyewe mpaka kuna mahali watu wananikutaga wanajiuliza cha, si ndio?
No, ni kwa sababu mwisho wa siku maisha tayari yameshawapiga kiasi.
No, no.
Ah, lakini kweli ametupiga.
Maisha yamenipiga wapi? Sio kunipiga.
Kwa hivyo you are coming back to
Maisha.
Mimi nimepigwa shoga yangu.
reality kwamba lazima sasa niamke.
Really? Mi nadhani force being a mother ndo ilinifanya niamke and like work for my
Sasa
And
daughter.
na sio no,
that's si ndio maisha.
Basi sio kipigo kile.
Ah, we kuna
Kile nadhani ni wake up call kwa sababu nadhani nisingekuwa na mtoto wangu.
no.
sasa wake up call si ndio
Ah, wewe umepata
God help us.
kipigo.
wake up call kwa sababu ya mtoto mwingine amepata wake up call because maisha ameshampiga by that time.
Amejikuta geto la masela 9 ndio hivyo. Simu yenyewe hana.
Mungu amsaidie. Hao ndo wale nawaombeaga tu jamani. Pray for the strength, kwa sababu kweli kuna mtu
Lakini kuna katika huo
Yes.
anakuwa kwenye mazingira ambayo kila kitu kimembana.
umri,
Kila kitu kimembana huku.
Kila kitu. Nyumbani, abused, nini nini, hajui aanzie wapi.
Exactly.
lakini bottom line nafikiri tumefikia kwenye swala la familia tuanze kusupport watoto na kuangalia mtoto anaingia kwenye mlengo gani.
Yes.
Kwenye anapenda nini?
Lakini back to serikali, kwa sababu najua watu wa serikali wanaangalia pia, back to serikali pia, serikali lazima isupport na mitaala ya elimu lazima kuna baadhi ya sehemu zifinywe na zingine
Warudishe UMITASHUMTA.
Warekebishe, ziongezwe, UMITASHUMTA irudishwe.
ziongezwe nyama, mambo yaende sawa.
Kwa sababu gani? Tunalalamika kila siku sijui nani wanafungwa, nani wanafungwa. These people wana invest tangia mapema. Wewe unakuja kumfundisha mtoto wa miaka 21 kucheza mpira saa hizi mifupa ishakomaa, so vunjikia hapo jamani.
Kakomaa nganga. Do some things.
Ameshapanda minazi
Samaki mkunje
Ballet klasi gani tena?
kadondoka.
angali mbichi. Kabisa.
Yeah.
Wanasema samaki mkunje angali mbichi. So kama tunataka kuwa champions, let's raise them champions.
Yes, let's teach them young. Yes, and teach them young.
Let's mold them. Yeah.
Yeah.
Si ndio?
So haya mambo ndo tutarudi tena kwenye yale mambo ya mental health, kwa sababu nilikuwa nafikiria wazazi wengi wenyewe they go through some trauma, wana deal with they try bila kujua, bila kujua.
Yeah. And then they transfer it to the kids and then the kids wanaongezea.
Na Waafrika na
Like, afu mental health nafikiri mshawahi kuongelea, lakini sijui
but we always say we're going to come back, we want to come back with an expert.
Tuwe na expert ambaye
yeah, kuongelea mental health.
Lazima kuwe na doctor ambaye yes.
hasa expert mwenyewe uzuri ni kwamba tuko naye hapa mwingine. Yaani ndo katimba sasa. Anatusikiliza.
Mambo ya mental health, right? Yeah, sasa itabidi ndio hivyo tumwalike aje kutuambia jamani.
Next kipindi anakuja, si
Yes.
Maana hiyo inakuja wewe mwenyewe
amesikia.
Tunahitaji expert.
unaingia mwenye una vitu yako kichwani,
We need mtu
Yes.
then unakuja unamwambukiza na mtoto.
aliyesomea anajua kabisa.
Si wenyewe hapa tunaweza tukajikuta ghafla tuko na therapy dakika 5 hapa tukajifunza 1 or 2.
Mimi mwenyewe si nikaangua kilio.
Si ndio? Maanake ukiwa na expert unajikuta umeongea vitu ambavyo you're like, oh my God, as I say it na mimi ndo na
Tutakuwa nayo.
You realize we learn as we go.
realize. Yeah. So jamani, tutajifunza pamoja. Hayo mambo ya fake lifing kwenye mambo ya watoto Generation Z, we are talking to you.
Yes.
Wewe leo uko chuo, unafikiria unaenda wapi kufanya nini? Fikiria outside the box. Usifikirie mjini tu.
Usichague kazi, jiongeze.
Usifikirie Dar es Salaam peke yake, especially Tanzania tuna hiyo thinking kwamba kutaka kutoka lazima iwe Dar es Salaam.
Mentality, Uwe da.
Tanzania ni kubwa sana.
Si wenyewe mbona tuko wanachube hapa na ndo mtatukuta hapo.
And it's very rich. Yeah.
Christian Dior Dior. Wako na Pop Smoke.
Mambo ya Adibas.
Kwani manini?
Lakini tuko momo, so jaribu kukaa kwenye means yako, na Tanzania ni kubwa sana, so wewe Mtanzania jaribu kuangalia nchi yako inaweza kufanya nini kwako, au wewe unaweza kufanya nini kwenye nchi yako.
Yeah. Invest.
Usikae kwenye bubble ya nataka niende nikafanye kazi benki, nataka niende nikafanye sijui wapi, nataka niwe na iPhone.
Nimetoka kazini ni hivyo.
Those are not important stuff kabisa.
Exactly.
Yeah.
Maisha kuna maisha baada ya macho matatu. Kuna maisha baada ya 25.
Totally.
Mbona unaongea kama una huzuni? Kuna maisha baada ya macho matatu, wewe una macho mangapi?
Na huzuni saji. Tekno inochangamka.
Ina macho yake manne yamechosha mengi kabisa. Anyway, that is it for maisha ya kuigiza. Lakini maisha ya kuigiza jamani, kabla hatujamaliza, hivi mnajua kuna watu wazima pia wanaigiza sana, which is your common,
Yes.
Ndio hiyo mnaambukiza watoto wenu sasa.
Tunaambukiza sasa
si ndio?
Yeah.
mpaka watoto. Mambo kupiga picha kwenye nduthi za watu.
It's a problem. Miss Nduthi. So maisha ya kuigiza hata kwa watu wazima pia jamani, tuache tena. Siku hizi na social media ndo inazidi kila siku.
Yeah, let's stop faking life.
Mimi nawakumbusha this is yani hii inafanyaga na feel very personal sometimes because I feel like unamwangalia mtu Instagram, you're like, do you know I know you in real life?
Na kujua kwenu unakujua maisha yako nayajua.
Eti Why are you acting like this?
Like what the, yeah.
Unajua? So tuwe mifano mizuri kwa watoto wetu. Mental health is an issue ambayo Afrika bado hatujaikubali, but ipo.
Ipo sana, tunazunguka nayo.
Tunatembea na traumas ambazo tunazipeleka kwa watoto wetu na wanazibeba.
Yeah.
Walimu mashuleni, yani ukikaa na walimu ukiongea nao, you'll be like, "What?
Ah.
Watu wana mambo kibao vichwani yani.
What?"
Yeah.
So tujaribu kuwa real as much as we can kwa sababu reality is the only way.
Japo ni ngumu, saa nyingine ni ngumu. We use sometimes kuwa unrealistic kama escape means.
Yes.
Lakini ni vizuri to face shida zetu. Alafu pia niko na Ayubu, niko na Mrs. Lema. Ukawa una mzigo, piga basi hata simu, jieleze, usife na tai shingoni jamani.
Dada, what do you think about this? Unafikiriaje kuhusu hili? Tupe hata comment.
Hivyo.
Jamani, namba yangu ya simu hii, naomba ushauri. Kwa experience zetu za maisha, we might tell you one thing or two.
Hivyo. We might help you. Somebody else out there ambaye humjui
Yeah.
Yaani huko
atakusaidia.
Totally.
mtaenda deep zaidi kwa sababu kila mtu ana jinsi ambavyo anadeal na vitu vyake.
Msije tu mkavunja TV maana hapa ilipo kodi zimepanda shoga yangu.
Yes, but that's it for that. Let's go for Generation Z. Thank you for watching. I hope you're going to learn one thing or two. Let's go for Celebrity Tea, baby.
Chai chai.
It's a good day to be
Savage. Cheers.
Okay, cheers to them.
Isegedi
To savage.
Celebrity Tea.
Yes.
Wameona nini? Si tunaangaliaga online. Ah, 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 ah. You can cheers and put it down.
You don't cheer and put it down.
What does that mean?
That's 7 years of bad sex.
Au No, okay.
I can't have that.
Bad sex and then you pick it right up.
Yes.
Ooh.
Wewe.
Nimekunywa na ya kesho.
Oh, please. So Celebrity Tea, Uncle Ayubu, Celebrity Tea. We always talk about what's on Instagram, what people are talking about, what's trending, what's on Udaku, as what Tanzania call it, connection.
Yes.
Wiki hii kuna mtu ametrend anaitwa Mr. Kusa.
Ah, Kusa we.
Can we call him Mr. Auntie Ezekiel?
Hapana, itwe tu Kusa jamani, maana Auntie Ezekiel is right na your wave.
Kwa nini hivi, kwa nini ngoja niulize swali moja. Kwa nini mwanaume akiwa ameoa mwanamke mkubwa anaweka kuwa undermined wakati sijui ni undermined, underrated, undermined, wherever, kumtia chini ya meza au kumtia chini ya kiatu,
Underrated, undermined.
Hao wanaowaza hivyo.
wakati wewe ukiolewa na kibabu chenye miaka sijui 80 kinakaribia kukata moto.
19 kwa usi wa kumziba na mto.
Asante. Asubuhi unapiga ukunga, wherever it is.
No, why are you like this?
We are not judging you.
Oh no.
No.
Why is Kusa all over trending? Kwa sababu watu wana, oh, anti mkubwa kama mti wa baobab, mara oh, akimkumbatia hivi anamficha, anamfanyaje?
They want to crucify him. Anambeba yule kama mtoto.
Jamani, mimi naomba niwe wa kwanza kuongea. Aingie kwenye lile nyonyo apotelee, azimike, azinduke tena, mwacheni kaka wa watu. Mtu ale kitu roho inapenda.
You heard that here first.
Si mnanielewa?
Nakuelewa.
Seriously.
I got you.
Seriously.
Let this nigga live, cause kwanza yule kijana ni mpambanaji. Ukiachana na kwamba ni bwana wake Auntie Ezekiel, he's a very good singer songwriter. Yule jamaa anaandika bwana.
That's what I was gonna ask kwamba hebu tuache controversial zote.
Anaimba yule jamaa.
Is he talented?
Ana talent. I say Kusa anaimba.
Oh.
No, unajua kwenye mziki watu hawaelewi kitu kimoja. Ndio hata hichi kitu ambacho nilikuwa naangaliaga project film fulani ilikuwa inafanyikaga, it was East African project film or whatever.
East Africa ilikuwa Kampala hivyo hivyo.
Yeah. But that time nafikiri Nakaya was just contesting on that.
East Africa, yes.
Sasa
Oh, that long
Yeah,
yeah, long time
time ago.
yeah.
ago.
Hata mimi nishaendaga audition.
Then kuna one of the judges alisema kwamba kwenye music, most kwenye music kuna asilimia, katika asilimia 100, asilimia 80 na tena 80, 80, almost 80 na kitu.
Shout out to Kaya.
80 ni lucky. 20 zilizobakia sasa ni production, sauti yako, hao wanaotunga, choreographer, sio kitu gani, na hao promoters and stuff.
Hivyo kujiongeza. Yeah.
Lakini asilimia 80 ni lucky. Kwa hiyo huyo mtu anaweza akawa yuko talented, but he's not lucky kwa sababu most of the time anaandika vizuri kweli, lakini at the end of the day tunamsikia zaidi ya hizi drama and stuff. Na mwisho wa siku ni kwamba hata kama ni mpambanaji, lakini kuna maisha mengine ambayo sio ya kutengeneza drama. Mimi nimeona kuna music video sijui imetoka ya Kusa and stuff.
Ya Kusa.
Imetoka, it's a nice video. Sijui ile ni wedding kweli au ilikuwa ni video?
That's
This is what I wanted to say kwamba mimi I thought that was a wedding, kwamba ile ni wedding reception yao, right? Came to be kwamba ni wedding, wamefanya wedding ile walivyokuwa wamevaa nguo za kijani and then reception ndo wakafanya na video.
Ndoa amefunga mapema kwenye reception sasa ndo wakashoot video.
Ah, kumbe ni ndoa kweli.
Yes.
They got
Oh, maana Bongo Movie mimi
So I want to take back my
married.
nawaogopa, siwaamini.
words.
So bongo movie, they got married.
Mbeya mimi.
That's their reception.
No. Mbeya mimi, I want to take my words back because last week we talked about Wema wearing whatever she's wearing kwenye wedding is a no no. If that's a video, then she looks bomb.
She ain't look bomb 'cause she ain't put the mask on.
Ile alivyovaa kama Kim Kardashian.
Okay, but without it, with that figure and all that, na ile kwenye nani, ile fundi Juma katoa bwana kitu jamani.
Bila, okay. Subiri kwanza, subiri,
Fundi Juma katoa, lakini mi bado
The Black Kim Kardashian.
which nani? Oh, yeah.
the black one.
Okay, so fine. That's one, that's nice.
Mi nilisema.
Mi sitaki.
Mbona hakuvaa usoni kabisa akajiendeleza?
Nyie kubalianeni, mimi siitaki. Nimeikataa.
Mi nimeikubali kama video.
No.
Lakini nilifikiria amevaa vile kwenye wedding before.
Sasa kama ni video na wedding hapo hapo, it means it was a wedding and ilikuwa ni video pia.
Did you see what Shishi wore?
Ain't nobody gonna talk about that.
Mnaogopa mabomu.
Oh, hata sikuogopi Shishi.
Mnaogopa kuwa buheti.
Lakini mwisho wa siku
What is wrong with you? Mnaogopa kuwa buheti.
That was a huge dress.
No, tuje kwenye
it was, lakini that's a huge lady. No, I'm not now I'm gonna go body shaming.
No, no. Don't go there. No, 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 don't go there because kuwa huge is not nani, sio sababu ya kumfanya mtu asivae vizuri.
Now I'm gonna body shame. I've
You can be fat, you can be having a very big
and look
That's
figure and
sexy
what I'm saying.
look sexy and sassy at the all time.
AF. Yes.
The only problem of celebrities in Tanzania, they don't consider hawa watu wanaitwa stylist.
That dress was a lot of material.
Stylist kibao wamejaa saizi.
Niliuliza Noel.
Kuna Leo, kuna Vazi, si kuna nani, wamejaa wengine mpaka hawana majina.
Mlikuwa wapi kina Noel?
You can just go to the stylist umwambie, jamani, kulingana na mimi jinsi nilivyo, can you just adjust me at least a little bit?
Take my shape and nini kulingana na nilivyo.
Kuna mtu mwingine kama Masha Love. Me, I didn't like anything from that. Yani sikupenda.
Really?
Unavaa lingeries kwenye wedding ya mtu.
Ah, ile ilikuwa kwenye wedding.
Yes.
Oh yes.
Yeah, that's what was the wedding.
With all boobs out.
Ukumuona kwenye video why?
Oh yeah. She's trying to make a point kutokana na ile baadhi ya surgery na nini na nini, kwa nataka kuonyesha kwamba
No, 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 no.
My boobs are still there.
bitch is bad.
Hajafanya hata surgery.
Hajafanya chochote.
Si alishindwa kwa sababu ya complication.
Which complication now?
No, I think she lied.
I don't know.
Now this is the soup.
Honey.
Not what, not tea. This is the soup.
Yeah.
This is the soup.
Yeah. We need pilipili.
Walisema eti ana complication, sijui blood pressure, sijui kitu gani, surgery haiwezi.
I think she likes cake.
Mbona sponsors
Anapenda keki huyo.
Now I realize, no maana nasema she is either crazy or genius.
ana she crazy.
No, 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 no. She is genius maybe because why she akiweza,
Ile ya kuwipe
Shibo.
yes.
nani?
Ah, for the makeup, she has beautiful skin, make no mistake.
Yeah.
Kwa ngozi, hata kabla hajaenda sema mambo ya surgery, alikuwa akivaa ile matisheti yake makubwa, raba zake, soksi zake, she looks sexy as fuck.
Anapendeza.
But then why pretend you are going to look for surgery and come back?
Ndo mmeshajua that was a pretend, ndo haya maisha sio kuigiza.
No, yani unajua ndio maana nimerudi tena kwa stylist. Sababu kuigiza tu. Kuvaa kitu ambacho hakiwezi kuendana na wedding.
Hakiendani na mwili wako.
Labda kama ile wedding ilikuwa na vijana tu, ilikuwa haina watu wazima. Ndio maana auntie alisema tulewe, tulewe, tudondoke,
Jamani, yeah.
Tubebwe.
tubebwe. Maybe kama kwa hamna watu wazima.
Yes.
Hata wakiwepo
Lakini at the end hata
Watu wazima
tunabebwa.
wasipokuwepo tu.
kwani kina auntie ni watoto wadogo wale?
Alafu ngoja ngoja ngoja. Hapo jamani, amesema na miaka 28.
Amekwambia na miaka 28.
Oh my God, jamani najishika.
Sasa miaka 28 ni mtoto
Unajishika usije
Najishika.
mdogo?
ukaondoka naye mti.
Wait, miaka 28 ni mtoto mdogo Nana?
Oh, she ain't 28, honey.
No, she's 38 or 39.
Third floor ndio unafikia utu uzima.
Yes.
Hizi second floor, honey, you look like Bunny now.
Really? Bado ni mtoto. Haya ndo amesema yeye ana miaka 28, Kusa ana miaka 29.
Ooh.
Get your life, girl, get your life.
Honey, get your life. And then
So video me for let's back to the video.
Yeah.
I think video ni nzuri sana, nimependa video and I think labda kuna baadhi ya watu wengine wanaona kama walikuwa hawaelewi kama wako kwenye video, wengine mara wanachama chama tu, mwingine amezubaa.
yes. Hey, kudos to Wolper and Rich Mitindo.
They didn't
Yes.
Umewaona?
know. They didn't know.
No, even if they knew, those people bring it.
Yeah. Of course.
They bring it. They were
Of course.
But
looking so good.
Yeah.
sikupenda gauni la Auntie Ezekiel.
Hata
Yeah, that bubble dress, right?
Alafu she usually wear that all the time.
Kiminio anapendezaga mabody hugging.
Jamani, I used to talk about that dress all the time. Hii makitu ya huku kwa sababu ya kuonyesha mapaja, that's not fine.
Thank you, Ayub. Thank you, Mr. Kardashian. I say that. I'm like, why does she like tutu dress?
Now, she's not a baby. Oh, she's a baby according to her.
She got a baby?
They say she got a baby in the bag.
She's a baby. No, she's a baby according to her.
28. Oh, she's a
Yeah.
Oh.
baby.
So that's why she wear tutu?
Oh yeah.
Hey.
Girl.
According to her, she's a baby.
Okay.
Elsa, where are you going? And it's not even winter.
Elsa. Yani. It's gonna freeze. It's gonna freeze.
Na takuchomoa katikati hapa.
Please. Please. So Kusa na video yake, mimi my biggest question is, what do you think of that idea kutupa kunini kuua ndege wawili na jiwe moja?
Yes.
No,
Najue moja.
Kwa sababu it was a reception slash video shoot.
Genius.
hivi kuna mtu msanii
Do you think they knew?
Saving money.
Do you think they knew?
The people, the guests,
who? The guest?
Yes.
they must have known.
Because that guest is A-list. If you're talking about bongo movies and bongo flavor, kulikuwa kuna A-lists pale, right?
Yeah.
Kina Wolper, nani, those are like bongo movies legends, right?
Yeah.
If they are in your oh, ni marafiki.
Yeah.
They must have known.
I want to get paid. I'll be like,
They must have known because they wouldn't want to get
No.
okay.
paid kwa sababu kama umepata
No, watakuwa wameambiwa.
Okay.
invite, why do you want to get paid? You're going to get free airtime on my video, which is expected to be a hit.
Okay, yes. Kwa sababu ile video ita hit.
It's going to hit. It's a hit already.
Although pia kibiashara sio sawa.
Exactly.
Yeah.
If you think about business.
Kwa sababu kila mtu ana brand yake. Kibiashara pia si sawa.
Yes, think about it. That's what I'm saying.
Sema okay.
I am going to give this one to Kusa.
Nani alisema?
Honey, congrats. I am with you.
Eh.
Hawa teammates wangu wasikukere.
I didn't say I'm not with you. I didn't say I'm not with you. I'm just learning the name of the game. Kwamba hey, if you're invited to a wedding nowadays, you might be in a music
Yes.
Sema si
video.
Yes.
That's all I'm saying.
unajua, no.
They must have known. I would like to think they would have known.
Sema si unajua kibongobongo tunapenda kusapotiana.
Yes, which is good.
Hey.
Kama ndo maana nikasema maybe because they're friends, That's understandable.
Walikuwa wanajua. Mimi ningependa kujua walikuwa wanajua.
Kwa sababu also if you have an A-list of friend, why not?
Ningedhani walikuwa wanajua. Yes.
Unajua tumeona hata kina Jay-Z wakipataga video wanajiita wenyewe ni wenyewe, unaona hey, video ilikuwaje?
Yeah.
So kudos to them. So labda wanajaribu ile kusapotiana each other na nini na nini na nini.
Yeah. Ni vile tu Nasibu hajaimba jeje.
Sasa of course hiyo ndo kusapotiana, right? Like kwamba sikilizeni.
Nasibu siku hizi anajikuta A-list.
Na Nasibu is A-list, okay? For Tanzania mimi namsimamia.
You are A-list lakini support Kusa my friend, wewe mwenyewe umetoka huko huko.
Yes. Okay.
Mbona jamani nimekuwa too,
Kusa
Ah, kwamba
this
una manager
umekuwa tu
is too
Arusha.
harsh.
personal.
Kusa una manager Arusha. Maze? Anyway.
Kwa sababu no, but nafikiri wakati anatoa hiyo, anafanya hiyo video na nini, I think labda Diamond alikuwa na vitu vingine.
Oh, it's getting deep. He wasn't there.
He wasn't kidogo
Asinge
Jamani, si mnajua yuko ma
sijawa.
Diamond na nani Ezekiel they are like this.
Houston manini huko na mashow.
Asingeweza kuacha.
Si ndio? Anyway, kama ndo hayo mambo ya kwamba they were together, right?
Yeah.
Wale ni ma celebrity, yule ni rafiki yao, so jamani tutokeni kwenye harusi, so this iwe popping, wanasapotiana.
Yeah.
What about hii imetokea baada ya harusi tu, ni beef online about Alikiba and
Buheti, House of Food.
what is going on?
Hivi kwanza mimi I was asking myself before.
And one minute unaangalia, they are uniting, this is beautiful. Next minute
And then
No, no,
kaboom, wanatukanana online.
fire.
unataka kusema kwamba ilikuwa ni kiki? Ah.
No, what I'm saying is, si umeona kama vile wedding ile ya Auntie Ezekiel umefanya video yote, unaona kabisa ni marafiki zake A-list and all that.
Yeah.
What happened to Alikiba na Shishi? Na Shishi alikuwepo kwenye launch ya Alikiba last week.
Ndio nakuuliza, unataka kusema kama ni kiki?
Sio kiki, what I'm saying is nilikuwa kiki kwamba na Shishi kweli kwamba alishow up kwenye launch bila kualikwa.
Ndio nataka kukuuliza sasa, unahisi kama ni kiki?
Sijui, ndio maana nauliza ndugu wenzangu, waombea wenzangu.
Okay, for my point of view, kwa jinsi ambavyo nimemzoea kumuona Alikiba,
Yes.
Yeah.
maana ni basically katika asilimia zangu 100, asilimia 95 ni kumuona, hizo tano nyingine ni za kuongea labda and stuff.
Yes. Yes.
Sijawahi kuwaza wala kufikiria kwamba yule kijana anaweza kuwa anafanya vitu kwa ajili ya kiki. Kwanzia ameanza kufanya muziki, hana drama, he is so calm, anafanya vitu vyake kulingana na time na nini, hana pressure, hana nini, hata muongee mpaka mdondosha gorofa la
Dramaless as yes. Na hivyo.
So what happened?
Kariakoo.
Hivyo.
But what happened, nafikiri aliongea kwenye interview, one of the radio station. Aliongea kwenye interview akasema ye hakumwalika Shilole, lakini Shilole atakuwa alialikwa na watu wake wa karibu. Na Shilole kwenye interview yake pia kuja kuulizwa alisema kwamba alialikwa na watu wa karibu wa Alikiba, lakini Alikiba hakumwalika.
Plus one. Wakiba. Hakumwalika personally.
Hiyo ni kawaida hata kwa watu wa wanamuziki international, hata wakina Beyonce, kina nani.
My people reached out.
Yes.
My people reached out to you.
Wewe uone hata subiri kwanza, hujawahi kuona Jokate, tunaona out of the topic.
Yeah.
Jokate alienda Marekani, akaenda kwenye basketball, akaenda kukaa hivi, akamwona Beyonce, akamkimbilia kwenda kupiga picha, akachukua kisimu chake, ilikuwa by that time ile iPhone whatever.
Tekno iliyochangamka.
Yes, akataka kupiga picha, Beyonce akamwambia no, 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 no.
You know,
Utaikuta huko kwenye shughuli.
kwenye shughuli.
Sio, unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo hivyo. Alafu kuna mwingine tena alishawahi kwenda, mwanamuziki mwingine ambaye ni wa huko huko Marekani, alitaka kualikwa lakini Beyonce hakumwalika, alialikwa na mtu mwingine kabisa.
Wa karibu hivyo.
Yeah.
Exactly, that's how it is. Kwa hiyo Shilole hakualikwa, ila kilichotokea ni kwamba kwa sababu dada yetu Shilole anapenda kuongea. She likes to speak. Na hata kuna vitu vingine anaweza akawa anaongea kwa utani.
Shishi baby, we love you though.
Mara nyingi asilimia yake 80 anaongea utani.
She doesn't take shit serious.
Yeah, she doesn't take serious, anaongea utani. Sasa akiongea utani, sisi waja sasa tunayabeba haya maneno, tunayachukulia kwa yeah, ingawa
Tunachukua kichwa cha habari tumemaliza.
Caption utupe sisi.
pia huo utani aliokuwa anauongea ukawa kama unaenda kwenye ukweli.
Kwenye ukweli, umegongana na ukweli.
So hiyo ndo kabifu kakatokea hapo.
Alafu apart from all wabongo tunapewa headline, tunajumlisha kila kitu.
Kakazuka sasa.
Mara tulianza kuambiwa Serena chakula kilipelekwa cha Shilole na nini.
Caption ni sisi wenyewe. Yaani si tupe kichwa cha habari.
Jamani, what happened?
Ikawa hivi mara Eshabueti hivyo tena.
Does not work like that.
Asante.
Serena does not work like that.
Yeah.
I know, right?
Hiyo
From
So mi nafikiri haikuwa kiki,
wadanganyano yao wabuza, lakini tunaojua we know.
Serena, it doesn't work like
ila pia so media, most of the time media za bongo nyingi sana zina initiate hizi beef ili watu waweze kuongelewa.
sana. Wanatupia kachumvi, karoiko kidogo manjano, basi kinapamba namna hii.
Mbona hata sisi tunawekaga turmeric jamani?
Na afu unajua ukiwa mkweli,
Lakini sasa hiyo turmeric yao ni
We are doing the
no,
fire.
same thing.
Neema, pia ukiwa mkweli zaidi Nana, ukiwa mkweli zaidi pia kwenye mambo yako, watu wanakuchukulia kama unaringa, unajisikia unafanya nini.
Yeah. Most deaf.
Alisema Alikiba alisema kitu cha ukweli kabisa.
So you think Alikiba is like arrogant on his game? Kwamba oya mimi sikumwalika and mshikaji akaichukulia vibaya.
No, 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 no. Ameongea kitu cha ukweli.
Deep inside kutoka
Be real, ukiwa real.
Kwa Waswahili arrogance is unaringa.
rohoni. We are talking about aniko, acha wakuone tu unaringa shoga yangu.
Ah, sasa ukiwa real ndo unaringa.
I face that all the time.
Hapa ilipofika. Yeah, it happens all the time. People say you bougie and shit, but then I'm just being real.
Yeah.
Kwa J.
Yeah.
Yeye ameongea kitu cha ukweli. Sasa kuongea kitu cha ukweli, watu wamechukulia kama anaringa, anajibusa, anafanya, lakini kweli alikuwa hajamwalika yule mtu.
Hey.
Sasa aseme alimwalika ili iweje?
Why?
Yeah, wakati akumwalika alialikwa na watu wa nani.
Manake nikaona mpaka mume wake anasema, "There's only one queen in town."
Alafu kingine pia.
I'm like, mbona kama vile wana exaggerate?
Kingine no, kingine.
Ilikuwa ni kiki au ametoa
Kingine
Queen
nyimbo?
mume wake hebu ajaribu kidogo kuwa mume.
Elizabeth huko alikuwa amenyamaza.
Tafadhali hebu hii kitu kidogo.
Be a husband.
Yes, awe mume wake asiwe no.
Spokesperson.
Exactly.
Usiwe msemaji
Manager or anything like that.
No, anaweza akawa manager lakini ajaribu kuwa mume wake tafadhali.
mkuu.
You understand that?
Wewe umeona amekuwaje labda?
Yeah.
Yani no, the problem is Neema, I cannot, huwezi ukagombana na shoga yako Nana hapa sasa hivi ukaanza kumuita mume wako akaanza naye kuargue na
Kawaje? Yaani umeona amekuwa groupie wake sana?
Baraka naye akaja akaingilie tena.
Nana. Akaingia katikati on
That's gonna be weird AF, right?
Yes.
you understand that?
Yes.
Yeye atabaki tu aseme, ah, haya ni mambo yenu mkimalizana.
Yeah. Hebu malizaneni.
Tena usiniingize.
You dig?
Yes.
Of course, that's your girlfriend. I'm gonna stay away.
Yeah?
Ajaribu kuwa mume.
Kwa sababu ataolewa next week tena, make Shilole. Anyway, thank you dada Shishi, tunakupenda. Hizi beef jamani za online, sijui mnatoa nyimbo, sijui nini, kiki is not constructive.
Yes, download recipe mpya YouTube, jifunze mapishi mapya, epukana na drama.
Aongeze na nazi kidogo kwenye hayo maharage.
Yeah, Shishi we sio mtu wa drama. Yeah.
Yeah. Aongeze nini kwenye
So hiyo
Na,
maharage?
wait,
nazi kwenye maharage.
Ah, na karanga kusaga.
wait. Konde Boy, Konde Boy tumalize na hiyo. Konde Boy kawa nominated
Konde boy.
Yeah.
Yes.
in few awards.
And what
Kasema hataki, anajitoa kwenye hizo nomination. Kwa hiyo usipoteze bando yako. But you know what got me? Alivyoandika amesema don't waste W E.
Your band. Your band or what?
Don't waste your bando. Jamani, unajua ma superstar sometimes wao wanaomba hata nani.
Unani mtu wa No.
Spelling check.
Kuna kitu publicity pia.
Yes.
Wanaitaje wale watu publicist?
Publicist.
Yani Konde Boy lost me at West.
Ndio hivyo eh.
Don't West as Kanye West.
West ipi Kanye? Is Afro East?
Bra.
Mimi
West.
Huwezi ukawa na chamba afu huwezi kuandika vizuri.
amenipeleka kusini.
Kama sisi wengine.
No, labda aliandika kwa hasira.
Alafu
Maana sisi wengine
Hivi what happened?
hujatoka kwenye maskendo ukamaliza unaanza kuchapa, unamchamba nani?
Alafu kwa nini? Why do you think wewe, why do you think anataka kujitoa kwenye hizi award?
Who are you asking?
I'm curious. I'm like, you are coming up,
Yeah.
We need to wait for this thing because something
unajua?
No, labda kuna kitu labda kitakuwa kiko kwenye awards ambazo labda hajafurahishwa nacho, lakini
must be on the way. He must know, eh?
Okay.
kuna jinsi ambavyo ya kudeal kama msanii ili usishuke na uendelee kuwa pale katikati au uendelee kuwa juu.
Lazima kuwa nominated.
Okay, unaweza kuwa nominated lakini hujaridhika na zile nominations. Unakumbuka kulikuwa kuna Kili Music Awards.
Yeah.
Do you remember TID alishai kuiongelea vibaya sana, akaongea vibaya sana.
I know. Yes.
Alinanga.
Lakini okay fine, unaongelea vibaya sawa, kuwa
Watu wengi sio TD tu. Shout out to TD.
Yes.
ndio hii nasema sana, unakuwa real. Lakini ukishakuwa real ile kupitiliza sana, kuna baadhi ya vitu wanasemaga watu wazima, unafunika kombe mwanaharamu anapite,
Mwanaharamu apite.
Okay, let me funika kombe langu.
au mkubwa akivuliwa nguo asimame, anafanyaje? Anachutama.
Anachutama.
Exactly.
Mwenzangu, mbona unaniaibisha siwezi.
So at the end of the day, hata ukiwa unaongea kitu, at least unajaribu kuongea kitu ili kisiwe kinaleta hisia mbaya.
Kina makali yale vile kwa
Yeah.
Yeah.
Ni kweli labda hujaridhika na zile tuzo na nini, lakini nafikiri ungewa consult watu wa tuzo zaidi wajaribu kurekebisha kitu ambacho ukipendi, alafu ndio sasa waangalie hichi kitu kweli ni sawa si sawa.
kuzingatia umri nini na kila kitu.
Wacha wakikuweka wasipokuweka, wakikuweka wasipokuweka, it's okay.
Hawakuzuii kula kwako, hawakugongei wakakuletea gunia la sukari la kilo 50.
Hakuna haja ya povu mzee Small, mzee Small hakuna haja ya povu.
Punguza povu.
Mzee Small hakuna haja ya povu zito kiasi hicho.
Povu lilitoka.
But why?
Tunamuita mzee Small, maana ni kadogo, yani unajua, maybe short people syndrome.
No, asking kingine advice, hii ni advice tu kwake.
Oh, we're not even gonna get into that.
Yes.
Unajua pia, I mean, unajua ile ukishakuwa msanii, naona sasa hivi ni msanii mkubwa katika A-list tunasema ni yes.
Tanzania, yes. He's one of the top 10.
Yeah, yes.
Hebu arudishe kale kama muonekano kwa zamani tafadhali.
Alafu kitu kingine, huyu mtoto
Bleaching.
Eh?
si anapenda kumuiga Diamond. Huo ni ushauri umempa. No, excuse me, we're gonna act like this we're gonna act like this boy is not acting like Diamond.
Really? No.
He does. He even sings like,
No. No.
Let's be real.
You say that?
we're gonna say this again and again, honey.
Since Diamond ndo mentor wake, tunajua Diamond alikomtoa. Diamond is very humble. Anaweza kaa na mambo yake, but Diamond is humble.
He is humble.
Yes, umewahi kumeet Diamond hata kujui anavyosalimia?
No, hata yeye anasalimiaga pia Harmonize.
Harmonize doesn't come off humble even online.
Personally,
That nigga does not come off humble at all.
I'm gonna hapo nitabidi nikae kimya.
this is an attack jamani. Hii ni attack.
Say something.
Hii ni personal attack.
No, sio attack.
There ain't no humble nigga between those two.
Sio attack.
Kila mtu
Eh?
Really?
anajikuta ni nguli, kila mtu anajikuta
Humble is humble is
You
ni
something else.
said hakuna humble pale.
hakuna humble hapo.
No, me, I think Diamond is humble.
Hakuna humble hapo.
Maybe the way I met
No,
Diamond ni humble Tandale.
him, he was humble. No.
Tandale kwao ndo humble.
huko Masaki, Blue
Ah, huko ndo anakuwa msela. Huko ndo anakuwa msela.
Tandale ndo humble kwa sababu ni kama vile mimi nikiwa Kijenge juu.
Border ndio humble.
Tano kama zote.
No, I'm saying humble in a sense kwamba sio kwamba hasalimii nini, akisalimia he does not come off like me, I'm all big.
No, get your point. Maana tunakupoteza.
At some point he does.
Unajua? He always like habari, like he's humble.
No, get your point now.
You understand?
Ingia kwenye point yako.
Point yangu ni kwamba basi ajifunze humbleness kwa sababu ukiwa a big celebrity nobody wanna see your ego.
Yes.
Yeah.
Yes.
He's very ego big.
Maybe ndio maana nasemaje?
Egotistical. Yeah.
Lakini ngoja nikwambie hivi, ma celebrity wa Bongo kuna kitu kimoja ambacho unakuwa hawana.
Short man syndrome.
Kila mtu ana No, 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 listen, kila mtu anakuwa na kitu chake fulani ambacho yuko nacho mwenyewe ndani yake.
Sorry, it's real. The flaws you're talking about?
No, it's not the floor. Kuna muda unaamka tu na mood zako mbaya na nini na nini. Ndio maana wenzetu wanakuwa nao
You don't want to talk to nobody. Publicist.
Publicist.
publicist. Ya, unaelewa?
Ehe.
Wanakuwa mtu ambaye anakuwa anaambia jamani, nataka kupost kitu hichi na hichi kimeniudhi. Kwa hiyo yeye anajua jinsi gani ambavyo anaweza akaflow
Anajua jinsi ya kukiwasilisha
Akakuandikia na
kukiwakilisha
kwa your
nini?
exactly.
Yeah.
audience.
Tofauti na sisi, unakuta mtu ametukana kwenye comment, anarudi kwenye comment.
Yule haonekani kama ana akili hiyo. Yule page yake ana run mwenyewe. Konde Boy hana akili hiyo, mimi nakwambia.
Na ma celebrity wa Bongo wengi wana run page zao wenyewe. Uone kama wanachambanaga huko ndani.
Exactly. Exactly. But angalia page ambazo unahisi kwamba hii page inaruniwa na mtu professional, you can just tell.
Anajikuta mara ajisahau aingie kwenye fekero wa comments.
Page ya Alikiba inaruniwa na mtu professional.
Of course that nigga has
Unaonaga drama kwenye ile page.
Na inaga drama.
seven hivi did he fire Seven Mosha?
Exactly.
I don't know. That's Oh, he did.
He did.
No, manager yake ni nani sasa?
He did.
Now I need this tea.
I don't even know. But then Seven was it.
No, hajamfire jamani, Seven.
Amemfire au contract imeisha?
Seven stepped up.
No, Seven ameenda Netflix.
Even if she went to Netflix, walikosana ndo wakaachana, hawakuachana hivi
Oh,
Ah, kwa ilikuwa
hivi. I'm on Seven side, of course, but then yeah, because Seven
okay.
kulikuwa kuna michambano hapo katikati.
is a badass manager.
Why she's a bad bitch.
Hey, why? I mean, what are we talking about?
So yes,
Ni bad bitch in a good way.
Yeah, in the best possible way.
in a very most loving way.
Anywho,
That was it for Celebrity Tea. Oh, you got more. Give me some more if you got more.
I don't got more.
Hiyo ya 7 ndo imenishangaza zaidi.
Okay, Uncle Kardashian. Kwamba Seven aliachana na nani?
Aliachana Alikiba mara ya mwisho nani meneja yake alikuwa mdada mmoja hivi ana shepu.
Yeah, nilikuwa sijui. Jamani, subirini kwanza. Kabla hatujamaliza sana, kuna vinywele vya vile vya Vanessa. Nilikuwa sijui edges ni nini.
Shogangu eti
Kuna ya mambo ya edges siku hizi.
Speak to the camera. Because I wanted to say that niliongelea last week.
Kwani what's wrong with edges jamani? Hivi vinyweleo vinalambishwa hiyo kitu inashuka.
Sasa vile vimelambishwa mpaka vimechoka.
siku hizi kuna za kubandika,
They are choking.
Oh.
kuna za kubandika.
Lakini kumbukeni Ulaya jamani, it's expensive to deal with hair, unajua eh.
Ah, ah, Vanessa sasa umenunuliwa renji ya nani hiyo jamani,
Hata
Hajanunuliwa, wamejinunulia pamoja. Ni yeye na bwana yake, sio kwamba kapewa yeye ni yake, kwamba hii ni ya kwako.
walimwengu mlivyokuwa mna hayo maneno.
acha nipande nduthi.
Panda nduthi. Why ile ni gari.
No, it's expensive to maintain nywele Ulaya. Kwa hiyo labda mimi namuelewa.
Yes.
But still, hata kama ni expensive, tuna kina
Hebu chezi tu mwacheni kumwattack. Eh?
Unahisi unamwattack sana?
Teddy Kalonga wana wear their natural hair.
I know.
Jamani, that's you say that's TK, honey.
Who are you? If you want, yeah, TK.
That's TK. Teddy Kalonga is Teddy Kalonga and Vanessa Mdee is Vanessa Mdee. Maybe Vanessa, she likes wigs
Yeah. Honey Vanessa, if you want a nice wig, buy yourself some kinky hair.
Yeah.
Hii mambo na Brazilian na nini za kubandika hakiwezi.
na edges.
I think it's just this one week.
Mambo ya edges.
I think it's just this one week, jamani.
No, nimeona karibia wiki 3 sijui ameweka edges.
Ziko tofauti.
The wig has been wigging.
Kuna nyingine mpaka amedumbukia kwenye maji, hizo edges zikaelea kwenye maji zikaflop.
Mama 7, change a wig. Change it. Anyway, that's it for Impact Chat for today. It was me, Mrs. Lema, aka Mrs. Lema.
Masai Don kwenye microphone.
My name is Ayub Kardashian.
A-Town, thank you.
Subscribe, like, tuambie unapenda nini, tukomentie, tupe maombea yako.
Tupe maombea yako.
Tunakuja na mental health kipindi kijacho.
Yes.
It's a vibe always ukiwa na sisi.
It's always a vibe. Cheers, y'all.
Cheers.
Oh.
Yo.
Bad sex. 7 years of bad sex. I can't afford.
7 years of bad sex tumezi forward.
Hivi, hizi mics zilikuwa ziko on?